Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz bwana amekizungumza, kitu ambacho kimewaacha watu hoi kweli kweli, kwa sababu hii ni moja kati ya video ambazo zimeanza kusambaa sasa hivi, hususan mara tu baada ya kutoka kwa official video ya mtu mzima Diamond, ya bidada Zuchu. Nadhani unafahamu kwamba Zuchu ameachia ngoma ya Utaniua ikiwa ni official video imetoka hivi karibuni, ngoma ambayo imepokelewa vizuri mno. Katika ngoma ambazo zimepokelewa vizuri bwana, hii hapa imepokelewa vizuri sana na imefanya vizuri vile vile. Na kufanya vizuri kwa ngoma hii ya Utaniua ya Zuchu bwana imetokana na kwamba Diamond Platnumz ametumika humo ndani kama video king. Tunaweza kusema kwamba Diamond bwana ametumika kama video king katika hii ngoma ya Zuchu, kitu ambacho watu wengi sana hawakuexpect kwamba kinaweza kikatokea hivi karibuni, lakini ndo hivyo mambo yamehappen bwana, na of course ngoma hii bwana imekuwa ni very popular kutokana na uwepo pia wa Diamond Platnumz katika hii track. Na hii nyimbo bwana yatokea itoke mpaka sasa hivi bado iko on trending namba 1 hapa Tanzania katika upande wa YouTube, lakini pia vile vile views bwana walifika views milioni ndani ya siku moja. Sasa kuna baadhi ya video baada ya hii video kutoka, kuna baadhi ya video nyingine zimekuwa zikivuja huko mitandaoni na zimesambaa sana. Nazungumzia video zile za behind the scene ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa anafanyiwa makeup na vitu vingine kama hivyo, ambapo bwana katika hizo video inaonyesha kabisa kwamba bidada Zuchu anaone, kwanza kabisa kuna watu wameanza kujaji kwamba Zuchu bwana ameonekana kama vile ana mapenzi ya hali ya juu ana mapenzi ya hali ya juu kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile ni kwamba ukiachana na kwamba Zuchu ana mapenzi ya hali ya juu kwa Diamond Platnumz, pia vile vile ni kwamba kuna sehemu ambapo Diamond alikuwa anafanyiwa makeup kabla hajaenda kushoot, yani behind the scene, huku alikuwa anafanyiwa makeup huyu Diamond Platnumz, na alikuwa anazungumza baadhi ya vitu kuhusiana na kwamba jinsi gani yeye anavyojitoa kwa hawa wasanii wake, alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa tofauti. Yani uwaga yeye anajitoa sana, lakini mwisho wa siku wanakujaga wanajitoa katika lebo yake na wanaenda kumtukana. Hicho ndo kitu ambacho amesikika Diamond Platnumz akiwa anakisema kwamba hawa mimi nawajitoa, lakini mwisho wa siku wanakuja wanaondoka na kwenda kunitukana, na sijui hata huyu pia ninayemsaidia sasa hivi ataenda kuliita kundi lake nini, sijui atajiita Zuchu Gang, maana wengine wamejitoa wamejiita Mgambo Gang, kitu ambacho kama vile ametupa dongo kwenda kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize amejitoa na pale alivyojitoa tu pale WCB akaenda kujiita Konde Gang. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. So hiyo issue bwana ameihusisha pia kwa upande wa Zuchu kwamba na yeye pia Zuchu naye pia akijitoa sijui ataenda kujiita gang gani, lakini watu wameinoti kama vile kwamba mtu mzima Diamond Platnumz bwana alikuwa anamzungumzia vibaya. Alikuwa kama vile anamzungumzia vibaya. Ni kama vile alikuwa anamzungumzia vibaya Harmonize kwa namna moja au nyingine. Sasa kitu ambacho tumekuja kukinoti baada nataka umsikilize hapa kidogo Diamond mwenyewe akiwa anaongelea hilo swala kwamba Zuchu akijitoa na yeye ataenda kujiita nani.
Anaenda kutukana. Anafungua sio la mgambo gengi. Sio anatoka na kitu gani vizuri la Mungu wangu. Kundi lake atalitaje huyo? Sugengi. Ikuja hapa.
Ya, nadhani hapo umemsikiliza Diamond alikuwa anasema kwamba hajui yeye Zuhura akijitoa pale WCB atajiitaje, maana wengine wamejitoa wameenda kujiita Mgambo Gang, kitu ambacho kama vile alikuwa anamzungumzia Harmonize. Hebu msikilize tena hapa vizuri.
Afu kesho anatoka anaenda kutukana. Anafungua sio la mgambo gengi. Sio anatoka na kitu gani vizuri la Mungu wangu. Kundi lake atalitaje huyo? Sugengi. Ikuja hapa.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz bwana amekizungumza, ambapo watu wengi sana kiukweli wamekuja kulizungumzia hilo swala baada ya kumuona Diamond amezungumza maneno kama hayo kuhusiana na Zuchu kujitoa katika lebo yake ya WCB na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa nataka niangalie baadhi ya maoni ambayo yamejitokeza baada ya Diamond kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza kuhusiana na Zuhura kujitoa katika lebo hiyo ya WCB. Watu wameanza kujiuliza kwamba je, ni kweli kwamba Zuchu anataka kujitoa pale WCB au vipi? Na pia vile vile issue ya kuzungumzia Mgambo Gang ni kama vile ametupa dongo kwa Harmonize pia. Ngoja tucheki watu wamelizungumziaje hilo swala. Ngoja hapa nisome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba Harmonize anaishi kwenye kichwa chake huyu jamaa bila kodi, akiwa anamaanisha kama vile Diamond anamuwaza sana Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sophie ameandika kwamba bwana kaka kaishiwa sera dogo juzi tu kaua huko USA. Umeona bwana, watu wanasema kwamba Diamond ameishiwa sera kwa sababu Harmonize juzi tu hapa ameenda Marekani na amefanya show kali, lakini kwa upande wa Diamond show yake ilibuma na iligairishwa. Umeona eh? Lakini kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli namkubali sana Diamond akiwa anazungumza. Kuna mtu amesema kwamba Konde ndo maana uaga anasemaga kwamba anamjua vizuri huyo jamaa na ndio maana hajibugi. Umeona eh? Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli huyu jamaa naye bado tu haja move on mpaka leo hii. Inakuwaje anamzungumzia kijana wakati kijana sasa hivi ni miaka mingi imepita tokea alivyojitoa katika lebo yake. Kwa mtu mwingine anasema kwamba jamani, Mswahili sana ila Konde anampaga, ila inavyoonekana Konde anampa wakati mgumu Sadala. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hilo jiwe limerushwa kwa Zuchu ila kwa kupitia Harmonize. Mondi anacheza kama Pele. Umeona bwana, wadau huku anasema kwamba hili jiwe limerushwa kwa Zuchu. Watu wanahisi kama vile Zuchu tokea alivyo mahusiano ya Zuchu na Diamond yalivyoisha, kuna uwezekano au kuna possibility kubwa sana ya Zuchu kujitoa katika lebo ya WCB, kwa sababu kama vile kadri ya siku zinavyozidi kwenda mambo yatakuwa mengi. Sasa iwapo kama akijitoa Zuchu, ndio maana Diamond anajiuliza kwamba Zuchu akijitoa ataenda kujiitaje huko anapokwenda. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mohamedi Malish anasema kwamba bwana, yani huyu jamaa mziki umemshinda kabisa, analialia kila siku yani kama mtoto mdogo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli mimi nimeipenda sana hii video jamaa anavyolalamika. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli aache maneno yake, mbona Bob Junior kamsaidia na hajawahi kumrudishia fadhila, yeye mbona anang'ang'ania kurudishiwa fadhila na hawa watu wanaowasaidia. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameweka hapa comment yake, ameandika kwamba bwana, kiukweli aache maneno yake, imagine first born ndo aliyemfanyia hayo, na ndio maana jamaa hawezi kusahau, na hakuna msanii yoyote aliyewahi kumzungumzia kama Harmonize kama msanii wake. Umeona, watu wanadai kwamba Diamond anamzungumzia sana Harmonize kwa sababu ndo msanii wake wa kwanza kabisa pale WCB kuondoka, yani ndo first born wa WCB, kwa hiyo lazima itakuwa imempain kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo jinsi yalivyo kwa upande wa Diamond Platnumz, na kama hapo ulivyosikia katika audio jinsi gani yeye mwenyewe alivyokuwa analizungumzia hili swala la kwamba Zuchu naye pia akiondoka ataenda kujiitaje, na je ana wasiwasi kwamba Zuchu naye pia akiondoka ataenda kumtukana au vipi. So hii bwana imeibua mijadala kwamba kuna possibility ya bibie Zuhura kwamba je kuna possibility ya bibie Zuhura, yani namzungumzia Zuchu, kutoka pale WCB, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba wawili hawa tena sio wapenzi kama ilivyokuwepo hapo zamani na vitu vingine kama hivyo. Yani drama zimekuwa ni nyingi kwa upande wa lebo ya WCB, lebo ya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tokea Diamond aache kuwepo katika mahusiano na Zuchu bwana, imekuwa kama vile mambo yamekuwa kidogo meusi. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu hata ukiangalia ile video ni video ambayo ilishutiwa kipindi ambapo bado Diamond kipindi ambapo Diamond bado yupo katika mahusiano na Zuchu, na tokea Zuchu alivyoachana na Diamond tu, ni kwamba wameachana kwa muda mrefu, na hii video ilishutiwa muda sana kipindi kile wakati yatapita na nyimbo nyingine zile za Diamond zinatoka, ndo kipindi hicho ambapo hii ngoma ya Zuchu bwana inashutiwa. Sasa tokea kipindi kile mpaka sasa hivi imekuja kutoka, ngoma ilishutiwa kipindi wapo katika mahusiano, na ngoma imekuja kutoka kipindi mahusiano yao yamekwisha. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa namna moja au nyingine. So ukiwa kama mdau bwana, unaweza kutokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.